What's up, guys? Welcome back to another episode of Boy Becomes Man podcast. Kama kawa kama dawa. And we said this season is consistency. Each and every week lazima tuwape content and we are keeping up that momentum. And kama kawaida, my name is Franka and I'm joined by my friend Davix.
Yeah, vipi bro?
Fiti sana, bro.
Kwa salama?
Mimi niko bie.
Mine is to thank God for the gift of life, unajua. Niko healthy, niko fiti, unajua. I can't complain, unajua. I appreciate that na enjoy the process, unajua. I go by the name of Davix and welcome to episode 3.
On today's episode, today's topic is going to be very interesting because we want to tackle something that has been happening over the past couple of weeks, and it's something that has been trending, and it's something to do with these murders that have been happening on Airbnbs. Unasikia dem aliuliwa, and that topic has been trending, and it has spiked a discussion which has turned out to be like a war between men and women. So today we are here, we want to tackle that discussion, and we want to know whether it's men at fault for being murderers ama it's females who are at fault for being money oriented, like they are greedy, wana chase pesa. That's why they are finding themselves in these situations, because that is a topic that trended on X, sindio?
Yeah, true.
Yeah, so that is something that we want to discuss here. We are going to give our personal opinions, and also we encourage you to comment down on the comment section and tell us what you think about this issue, and we will see where we will go with this discussion. So Davix, this discussion has been trending over on the internet since we heard about that story of that lady who was murdered in the BNB.
Yes. Yeah.
And me personally, I don't know what to think about this, but as we go on this episode, we're going to discuss. What do you have to say about that issue?
For me,
First of all, wewe umesikia ulikuwa una follow that trend?
Basically kama uko kwa X, nimekuwa nikiona what is trending and what is happening, unajua, because I believe lazima ukuwe ukijua what is happening around the, unajua.
Around, yeah.
So me basically I don't want to blame any gender. Sitaki ni blame men na sitaki ku blame ladies. You understand? Because at the end of the game, unapata for the ladies, in a society sahii yenye tuko sahii, Franklin, unapata watu wanataka vitu za haraka. Una understand?
Yeah, true. Yeah.
And what comes faster goes faster.
Goes faster, yeah.
Unajua?
Yeah.
So for the men on the other side, there's men out here wako na kitu inaitwa toxic masculinity.
Masculinity, yeah.
Una understand? So whereby Mr. Franklin unapata nowadays, kitambo ungepata hata mtu ulikuwa unakaja akiwa mnasikia mzee alikaja akiwa, but siku hizi wako kwa dating apps. Unajua? And unapata wako na do. You understand? And ni kama venye unaambiwangwa sahi mtu hafai kuwa akijua your weakness. You understand? So wamekuja na another men on strategy whereby wanajua what you need wewe sahi ni money.
Strategy.
Understand? And you can do anything. So many people here are doing anything for money, unajua?
Yeah.
So unapata wana take advantage about that situation, and ndio maana unapata mazee mademo na mado, which we stand against that, unajua? As men, unajua? So yeah, what do you think?
Yeah, I really support what you're saying because I'm actually glad this discussion has come when we actually started season 2 of this podcast, because it imeleta discussion ya men and women. And this podcast is all about now men, but yeah, it's for everybody who can get value from this. But your discussion sasa imeleta this debate about men and women who are at fault, especially about history ya BNB. They are discussing who are at fault. So for me I stand in the middle also, because I don't want to throw the blame on the men or on the females, because I believe everybody has a fault.
Actually. Yeah.
For example, okay, when it comes to the females, it is true, it is very true that females siku hizi wamekuwa very money oriented.
Yeah.
They've become greedy. Wani wanataka pesa, na vile umesema, they want pesa ya haraka, you know?
Yeah.
Now that brings a problem.
Now on the other side there are men who have realized that. Wanajua these females, all you have to do is just sprinkle some money. Ni vile ulikuwa unasema ile story ya kuku.
Yeah, true.
You just sprinkle some money and they will follow you everywhere. Which is very
Hiyo story ya kuku juu hawajui, wacha niingizie tu hapo katikati. Kuku ukimbizangi kuku, ukitaka kushika kuku ni mahindi. So hiyo ndio concept hawa watu wanatumia. If kama nimepata point yako right, eh?
Exactly. Yeah, it's exactly like that.
Yeah.
No, now they are like chicken. Ebu, acha niseme hiyo joke because ni mangokos.
Oh.
But anyway, back to serious business.
See,
So all they do is just sprinkle some money and females wanawafuata everywhere they want.
wana flow, yeah. Yeah, true.
As for example, hii story ya ilikuwa huyu sister ya Kanyari. I believe her name is Njoki. Is it Njoki ama Sarah? I can't remember. Huyo sister ya Kanyari, eh? She was a socialite apparently. So what I read from the story, they were chatting back and forth with this guy, anamtumia tu pesa. So this female maybe akaona, eh, huyu jamaa ako na pesa.
The potential.
Yeah, he's a potential. So si akajipeleka. Now hiyo story ika happen. So she's still at fault because in the first place yeye ndo alijipeleka.
Yeah, true.
Yeah, like we might get some backlash from the females wakisema ati hapana, waanze kusema cause hiyo ndo ilikuwa discussion on X. But it is true. Huyu dem alijipeleka kwa huyo mwanaume, but now when it comes to men, huyu jamaa hakuwa na any right ya kumuua huyu dem.
Ya kumua, yeah, true.
Whatever, hakuwa na any right and he is supposed to be detained na apitishe sentence yake, si ndio?
The reasons, yeah. Yeah, true.
So that is why I'm saying everybody is at fault. Na ikikam kwa men, there are men who are very toxic out here and we really speak against that toxic masculinity kwa hii podcast because some men are really fucked up here.
Masculinity, yeah. Yeah, true.
Eh? Maybe wako na stress zao na tunashindana tukisema hii story, funny how tunashindana tukisema hii story lazima tujipake tunaongelea mental health because unapata men maybe they have things that are demons they are fighting in their head, so the only avenue ku let out ni by kufanya vitendo kaa hizi.
Yeah, mental. Yeah, true. Yes.
Ama what do you think, David?
Yeah, true, because another we in a society where we have so many evil people. Kila mtu huku nje ako na agenda. And wanasemanga if anything is free, just know you are the service. Una understand?
Yeah, yes.
So nimesema hivyo kwa nini? Kwa sababu the moment mtu amekwambia mpatane, you understand? The moment mtu amekwambia sahi mpatane, number one, for your safety measures. You understand? Nafaa kuwa ukijua tunapatana wapi. You understand?
Yeah.
Maybe it's the first time, the second time, unajua tunapatana wapi. Kama ni kwa hoteli, at least hoteli, just in case of anything unaweza jirescue ama kuna kitu kama hiyo, safety measures for your own good, unajua, especially kwa madem. Una understand? Si juu mtu anakupatia do, anakurembesha na pesa, akikwambia hata mwende Airbnb, ndio huyo ushaenda.
Ushafuata.
Una understand? Akikwambia hata have sex raw, ushaenda. Una understand? Ujue mtu hata hujui kama ako na.
First of all, madam, they don't even do a background check of these men that they are going with.
Exactly. Yeah, true.
Ati, as long as akona pesa, like hata leo ndo asubuhi bado I came across a post dem akisema, which was ilikuwa ni Kibe alikuwa na interviewiwa na, si unajua jamaa anaitwa nani?
Ako na pesa.
King'ori. Unajua hiyo inaitangwa aje?
Mr. King'ori, yeah. Naitwa nini? Show, najua show yake.
Hiyo ya NTV. Saa walikuwa na Kibe na this other kasocialite fulani, mimi sikumbuki jina. Saa akakisema ati mimi kama hauna pesa I can't, story zako hata usiniambie.
Ah, true.
Like so alikuwa anasema ati as long as you have money, me I'm down for anything. So now that's the problem with the females.
Yeah.
Hiyo mambo ya kukimbiza pesa.
Yeah, true.
Ati since huyu jamaa tu ako na pesa, you don't even care about where he comes from, what he does, you don't give a shit about all that.
Yeah, true.
Bora tu anakupatia pesa. Na ndio wanajipata kwa hizi situation.
Kwa situation, yeah. And ukiangalia sana, as I always say, na mimi ni kitu naweza taka pia kuambia ladies, money, kuna book inaitwa, I wish nitakupostia hiyo book, weke hiyo cover. This book, it talk about money. Ukikam ku understand money, money is like fuel. You understand? Venye gari unaonanga imeendanga peti, inaekwa gede, hata inaekwa full tank. Hiyo mafuta ikiisha bado itarudi kwa peti.
Yeah.
So money ni ya kufanya tu uendelee na life. You understand? Si ya kufanya, si unajua, like inakusaidia ku move ahead. Isikuwe you're too much, yani wewe ni greedy na pesa. You understand? Is like hiyo book inasemanga pia, don't chase money, attract money.
You understand? Si watu, unaelewa ama?
And I get, but that is a concept most of our female Kenyan females unfortunately cannot do not understand because all they believe, and I really wonder who told females ati man anafaa kupatia pesa.
Yeah, so they don't understand. Yeah, true.
Like your concept, if you are a female who believes in that, me sijui, like you are supposed to have your own money, okay? Si sisi wote tulienda tulipewa education na our parents, eh? Si ati tulikuwa in different classes tukaambiwa, men, sasa nyinyi mko hii class ndio ya kutafuta pesa, hiyo pesa mkipata na female sasa maybe wakaenda class ya kufunza how to get money from men.
Could how to receive.
It doesn't make sense. We were all taught to make money and God gave us, we are equal as much as we might have our differences. Mungu alituumba na the same akili. Eh? Dem unaweza fikiria vile uta make pesa yako, pia mimi mwanaume kama mwanaume nafikiria venye nita make pesa yangu. Lakini unfortunately these socialites like wana mislead our girls ati you're supposed to look for a man with money.
Man, yeah, true, true.
Eh? Ati ndo ati uomoke in life. No, like do you know there are females out here whose biggest goal is to get a man with money?
Ah, yeah, true.
Very sad.
And another point from hiyo kitu umesema is it's true because nikiangalia so many ladies, especially Kenyans, kuna kitu inawakulanga sana na hiyo kitu inaitwa competition.
Very sad. Yeah, yes.
Understand? Do you know, for us men, let me wacha tu tujitetee kidogo, eh? For us men, not all men, wacha nisi generalize. There's high chances mazee mimi hata ukiwa best yangu I'll love to mazee uende far, but for so many ladies huku nje, wewe unaweza ona as you are seeing them, they are friends, but they are enemy amongst them, unajua? So hiyo story ya competition ndio inafanya, Frank, unapata mademu ana indulge na mahali anaitwa anapewa doa na anaenda mbio kwa anataka kuonesha magemate wake ama watu wenye anataka kuflosia venye life yake inaendelea.
Ati inaendelea.
Una understand?
Eh.
Hawajui this is a journey, ni step by step.
Na ati it's at the cost of another man, si ati ni pesa yake.
You understand? Exactly. Yeah, you understand? So nirudi now kwa men, because men, I think society yenye tuna grow nayo, sijui kama ni men wakigrow up hawakupata father figure. Understand? Because I think as a man unafaa kuwa na hizo principles, you understand? How because sisi tukifunzwa, Frank, tulifunzwa how you should protect your woman, you understand? How you should treat a woman, you understand? Hii mambo ya you ask men out here mazee kuwa aggressive, unajua, killing other people, unajua? Because I think you as a man ukiwa na value, uko God driven, unajua, like unajua kuna vitu sifai, hata commandments zimesema you should not kill. Unafaa kuwa ukijua hizo principles, unajua, as a man hizo ndio value zako, unajua.
Yeah.
Ah.
Yeah, true. Because I mean, nimesema I'm also in the middle. I'm not me sitetei the females, neither am I teteing the men. So as a man pia, there is an underlying issue that most our men are facing because such issues of men killing women ni an underlying mental issue. Eh? Because tulisema like there's an episode I mentioned, your mental is the everything. Your brain is everything. So like if you have a problem in your brain and your mental health is not in check, ndo unapata maybe if I try to think maybe the turn of events in these situations, maybe si walipatana kwa BNB, kukakuwa na kurofishano kidogo hapa, huu dem akajamisha huu jamaa, then he decided to do that.
Okay.
So maybe let me finish. Maybe this guy he doesn't know how to control his emotions, yeah? So maybe huyu dem alikataa something ama alimfanyia kitu, huyu jamaa now emotions zikamuoverwhelm, akaona labda tu amuue, hakuna other way to solve this issue, eh.
That's a point, eh? That's a good point. For me naweza sema ukitaka kujua faces za wasee huku nje, let me teach you something. Huku nje kila mtu ako na agenda. Understand? There's so many people huku nje mazee wako na agenda mpaka ya ku sacrifice mtu. Una understand? Unapata mtu ameenda akaambiliwa sijui pesa ngapi alete kichwa ya mtu.
True.
Una understand? So you also have to know people in and out before you decide kwenda na huyu msee kwa hao ama place unaenda na yeye. Una understand? Kuwa in the process ya kulearn huyu msee.
Huyu msee ako aje, unajua? Huyu msee ana believe na nini? You understand? Because hizo ndio vitu zitakuguide kwenda ukijoin the dots. Who am I dealing with?
Exactly. By the way, there are very many possibilities to these stories. Because yes, pia hiyo ni maybe she was a sacrifice to something.
Yeah, true.
Na bado vile nasema there might be there most likely there is an underlying story behind that. Unaona zile ma documentaries za serial killer.
Documentary, yeah. Yeah.
Like ikaweza fuatiliwa and everything zi come into light, eh?
Yeah.
Unaweza pata very deep weird story kwa hizo nini.
Story, yeah.
Hata unaweza pata maybe ni msee wa wash wash, udem akajua hizo story na sasa huyu jamaa juu hataki udem aenda nini like there are very many possibilities.
Yeah, true. Yeah, true. Yes.
But as what we are saying, like as ladies manze, please know who you're dealing with.
Yeah.
Na hiyo story, by the way, hiyo story ya competition among ladies, it's something that I've seen. Ladies are in competition with each other.
Each other.
Like there's something, unaona, females are very funny. Like you might find two females, like useme they are best of friends, like besties, like wakikaa hapa, like they are laughing everything, wamabeshe, lakini wacha watengane.
Yeah. Yeah. Unaona ni mabeshte mbaya, eh.
Udem anaanza kuja kuambia, na inakuanga tu kweli, it's not a stereotype. Like me, I've observed it hivi.
Yeah, true. Yeah.
Like unapata udem mlikuwa mnabonga hivi, alafu anakuja tena na anakugeuzia story, anakuambia vitu zingine mbaya kuhusu beshte yake mwenye ulikuwa unasema ni bestie.
Anakugeuza. Yeah, true. Ni bestie, yeah.
Yeah, so hiyo mambo ya competition ndo maybe inafanya hawa madem maybe mna chase tu pesa, like you want to prove something.
Yeah, true.
If you want to prove something, work manze, grind, put in your grind. And shout out to all the ladies wenye wanajitafutianga pesa yako. Me, I really give those women respect, because the normal society ni kama this generation normalizes some bullshit, like ati females hadi stories nowadays, story ya wababa zimekuwa normal.
Yeah, true.
It's very normal. Hata si kaa kitambo ulikuwa nasikia stories za wababa, uko like mnaanza ku nini, but nowadays it's very normal.
Yeah, true.
This generation has normalized some bullshit, I get, and it's very sad where we headed as a generation.
Yeah, true. Yeah, umesema story ya wababas, nikasema tu niguzie, unajua wababas wao hunifurahisha sana, unajua, cause ni masimp vibaya sana most of them, eh? Just saying. So nitakupea story. There is a story I watched on Twitter, X now, eh? So walikuwa wamesema this hiyo klabu poster yao ilikuwa imesema it's only ladies. You understand? Ilikuwa tu ladies na ni club kubwa, ni club ilikuwa nilikuwa naona hiyo story Twitter. So do you know apparently kwa hiyo club mzima hakuna dem alikuwa na chupa ya pombe. Yani hata maji, wachana na pombe, maji.
Na ni kwa nini?
Una understand? So ndio argument ilikuwa hapa. So it means ama demu wote walikuwa wamekuja kwa hii club. Walikuwa wamekuja knowing very well, leo nimekuja klabu sina do, but nitakunywa na nitaenda mtaani. Una understand? Hiyo ndo face ya huu msee ilikuwa argument ya wasee kwa Twitter ilikuwa, unajua. And nikiangalia ni kweli, una understand? Like madem sahii kwa we sahii venye tuko sahii wana give in mpaka akienda klabu ako ready kubaiwa tei, unajua? Aende kwenye ataenda, unajua it's happening. Hizi ni vitu tunafaa tuangalie. So I'm urging ladies, mazee, kama uko pale, I know there are some good ladies na kuna hao wenye wanafanya hivyo, because I know few individuals sahii they are CEOs, they are doing good in life, unajua. Na ukiangalia wasee na life yao venye inaenda, everything is moving smoothly, hananga story mingi, hananga scandals, unajua. And we need also men, you understand, men to kuwa na hiyo kitu inaitwa integrity, you understand? Ukuwe na vitu inaitwa ni shared values. Like sahi Frank, unajiengage, because the reason unaona vitu mingi zina happen nowadays is because people don't read. When was the last time unapata we ulienda ukachukua book hivi ukasoma, not even so many pages, 10 pages ama 5 pages, you understand? Because you need knowledge as you are growing.
Yeah, you also okay, grow physically, also grow your brain, your mental, yeah.
Unataka ukienda ukielevate, unajua tu. You understand? Yeah.
So yeah, true. It is very true. And so that discussion has really been trending, and I hope you may get our stand. And also I think ushawaambia what you think people need to do.
Yeah.
Mi ningependa kuachia na hii also. Women, let's try to chase our own things. Let's try to look for our own money.
Acha have a vision and acha kuchase hiyo clout na pesa, na pesa ya watu wengine, 'cause pesa, like wanasemanga, ukikula pesa, si pesa ya mwanaume si bure, lazima utalipia with something.
Have a vision. You have to pay, yeah.
And sadly now these ladies, they had to pay with their lives simply because alikuwa na chase pesa.
Pesa.
Chase pesa place zingine, start a business, get employment, like kuwa tu na maisha unajua unafanya kitu legit. Because again pia now on the side of men, ujui nini watu wanafanya huku nje.
Exactly. Ah, true.
Usikuwe na pressure. Unaweza pata jamaa kuna pesa, unaonanga anaendesha Audi, lakini this guy is into Illuminati ama he is into sacrificing other people like this nigga. So let's try to kuwa na kitu yako, manze. That is what I'm saying. And men, let's learn how to control our emotions. Let's learn how to deal with our own personal issues. And no wonder we started this podcast. If you have issues, this is an avenue you can let out your issues. Now you will find help somewhere. No? Me, I don't think I have something else to say.
Me think I have something to finalize with.
Maybe.
Another thing nataka kuurge men out here. Understand? Stop being weak men. You understand? Stop ukiachwa na dem, eh? Wacha unaget, wacha kubeba hiyo kitu design unataka kuua msee. You understand?
At heart.
Madem ni wengi, enda utafute mpoa mwingine. Unajua? There is no need to kill somebody. Unajua? Because at the end of the game you'll have to pay for that. Unajua wanasemanga ile kitu unafanya ukiwa dunia ni hapa hapa.
Malipo ni hapa.
You understand? Na time yako ni kufika ijafika. So manze, let engage, tuingie kwa hizi hustles, unajua? Piga hustles zako vizuri, tafuta mpoa, unajua, cause at the other side tunaongea kuna those bad and good, bad female and good female. Kuna male pia wako fit na kuna, unajua, kuna wase wako wameindulge na kufocus na zile vitu wanataka. And Franco, let me tell you one thing. The moment umeanza kufocus na vitu zako, ama taking care of yourselves, everything around you start becomes starting, zinakuwa better. You understand? But the moment umekuwa na mindset ya vitu zingine, unapata ndo zina lead. Cause hata ukiuliza kila, cause nishaienda koti and wacha nikwambie kitu moja, ukisikiza zile kesi mingi zinakuanga kwa koti, just go to your local court. Enda kaa hapo tu for 2 good hours, sikiza kesi za watu. Unapata wale watu wamefanya zile vitu crazy. Unajua akiwa pale kwa booth ya koti, ndio unasikia mtu anakuambia hata hakuwa anajua akifanya vitu zingine akifanya. Una understand? So out here we are fighting even with spirits, but you understand? You need kuweka God as the center of everything. Unajua?
True.
Ndio kuguide, because hizi ni thought, kitu inaweza kutokea tu hivi ufanye kitu una regret baadaye, nilifanya nini?
But yeah, true.
Na wengi hu regret. Hata sasa ukienda jela, most of them wenye, cause jela it's not 99% ati wao ndio wamekosea. Wengi wenye walifanya shit wana regretting. You understand? On how ange reverse your time asifanye hiyo kitu. So I think it's a conversation even the government, as we are speaking, sijasikia any government institution ama nini wame raise. We need to protect our women. You understand? Because I'm assuming, Franklin, I have sisters, I'll have daughters in futures, unajua, and manze siwezi taka mtoi wangu apitie kitu kama hii, ama sister yangu, ama sister yako, ama sister ya mtu mwingine, unajua. This is something that we should talk, cause at the end of the game lazima watu waende date. Kweli ama uongo? Lazima watu wa engage, lazima watu waende huko wafanye mambo yao. You understand? But kuwa na intelligence. You understand? Ya kuweza kujua who am I dealing with. Huyu mtu leo nini naweza mtoa wapi? You understand? Ama hata ukienda date unaambia beshte yako, niaje, I'm going here and here, here, unajua?
Yeah, exactly. Especially on that.
You have to, yeah.
Vile umesema, like people lazima wataenda date. So the thing that ladies can do ni hiyo background check.
Yeah.
Lazima ujue, especially hizi app za dating, Tinder, everything. Like don't just meet somebody online. Ka hii stories walimeet, I think, on IG.
On IG.
Don't meet somebody on online, because we all know social media inakuanga, it's a lie. Like the person you are on social media, it's very different to the person you are in real life.
Yeah, two faces.
So do your background check because before you go and meet this person. Pia inform wase, yo, me I'm meeting up with this guy. Na pia si lazima ati hata na Amerix alikuwa anasema, oh, even though Amerix is very controversial, alikuwa anasema usiende kwa BNB, go to a man, kwa mse akona kwake.
Unajua? Although pia hiyo unafaa pia upige nini background check, yeah? So lazima do that and do your due diligence about this person, ujue ni nani una deal na yeye. Unaweza kuona deal na monster out here na ujui serial killer, yeye ako na mission na ujui wewe umepelekwa hapo na greed.
Na greed ya money.
Punguza pia greed, manze.
Yeah.
That is something that I also want to stress. Greed, greed, greed. Greed is the wanasema is me I'd say is the root of all evil also.
Tamaa iliyo ofisi. Yeah, true.
Yeah? Because greed ina connect na pesa.
Pesa.
Money is the root of all evil, si ndio?
Yeah.
So greed, punguza.
Let
Me, I don't have anything else to say. If you can close for us, Mr. Davix.
Yes, me, I'll close and say thank you guys for watching this podcast. I hope tumekuwa informative. You understand? And go comment on what you think or what should be done out here, because it's scary, unajua, it's scary. Tuna feel hatutaki ku lose generation inakuja, unajua. So thank you, and soon we'll be launching our merch. Sijui kama wako na hiyo update.
Hawana.
Yeah, we'll be launching our merch, merchandise.
Yes.
So you can promote us, unaweza enda pale maze, unajua. This one is a movement.
Support.
You understand?
This yeah.
This is a community, is a movement. Tunataka tu grow si wote pamoja. You understand? Thank you and cheers.
Yeah, cheers until the next episode.
Bingo.
Mungu awalinde.
Episode. Nakumbuka something.
Esipod.
Ilikuwa episode 1.
Esipod. Yeah.
Ah, hii ilikuwa crazy. Hey, imeflow.